Na mchezo umemalizika, mmelazimishwa sare ya bao 1-1. Kwako mchezo umekuwa ni mchezo wa aina gani? Kabla tujaanza kumgusia Ladack Chasambi ambaye amepeleka maumivu makali sana katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametokea siku ya leo. Kilichotokea ni moja ya mpira. Ukiona mtu labda ana doubt vitu ambavyo mpira hajui. Chasambi alichofanya ni moja ya mchezo wa mpira wa miguu. Ukimlaumu unakosea. Yule hahitaji kulaumiwa, yule inabidi kufarijiwa. Yule kwa sababu ya pressure na watu kutoelewa bana mpira, wanaanza kumlaumu Chasambi. Lakini mpira watu tunaona wanajifunga, ni vitu vya kawaida katika mpira. Nia yake ilikuwa ni nzuri, bahati mbaya imetokea goli limeingia. Kwa ujumla ni kwamba Chasambi kilichofanyika wasimbebeshe mzigo. Ile ni pati ya mpira, mpira ni magoli. Na ni kweli goli limeingia.
Watu wengi wanasema kwamba Chasambi alikusudia kujifunga. Ni kweli mchungaji, kwa namna alivyorudisha mpira nyuma, Ladack Chasambi alistahili kujifunga?
Nasema hivi, Chasambi kitu alichofanya amefanya katika pati ya mpira. Bahati mbaya, je, kipa angeucheza ule? Ingesema hiyo kitu. Ni bahati mbaya kipa naye akaja ukaja akashindwa kucheza, ikawa goli. Matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Pale usipotarajia unapata kitu ambacho hukustahili. Je, ulitegemea Yanga kwamba hataenda robo finali? Unacheza nyumbani, ugenini umeshinda. Lakini nyumbani hapa kapata sare, kashindwa kushinda. Kwa hiyo ndio mambo ya mpira alivyo. Kwa hiyo mimi watu wa Simba nataka kuambia wasimbebeshe Chasambi mzigo. Ile ni pati ya mpira. Mpira ndio matokeo yake jinsi yalivyo.
Mchungaji, kawaida yako mechi za Simba lazima uanze na maombi. Watu wengi wamejiuliza, comment zimekuwa nyingi sana. Mechi hii ya Simba hujaanza na maombi, kwa nini vimbwanga vingi vimetokea?
Kwa kweli na mimi si kitu gani kimenipitia. Yaani katika vitu ambavyo nimefanya blunder na mimi nasema Mungu anisamehe, ni mechi hii. Yaani mechi hii nimeshikwa na kitu gani? Hata leo hata kusema niombe nimeshindwa hata kuomba kabisa kabisa. Sikukumbuka kama kuna swala kama hilo.
Matokeo ya leo ya Simba yanachangiwa na wewe mchungaji.
Lawama nipewe kwa kweli. Kwa kweli nasema lawama nipewe. Kwa sababu gani? Leo kwa kweli nimesijaomba kabisa. Na sio kawaida yangu. Yaani nimekuwa tu busy busy, nimekuwa busy busy mpaka mpira. Si nishajua kwa sababu ni mechi ya si kitu gani kilinifunga.
Na watu wakapata nguvu kukuendea hapo hapo kwamba mchungaji hajaomba.
Yaani kama walijua. Na nikwambie mimi mwanzoni nimesha kusema mechi ambayo unatarajia Simba anafungwa ndio anashinda. Mechi ambayo kutarajia Simba ndio anapoteza. Nishasema hayo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hii mechi ya leo tumeipoteza sisi katika moja ya principles za mpira. Hatujafungwa eti hatujatoa sare eti kwa sababu eti alaumiwe mtu fulani. Hakuna mtu akumlaumu. Mbona matokeo yamemlaumu mtu? Matokeo yanapotokea design hii wote lazima muwe kitu hiki kimoja. Kwamba ni matokeo ya nini? Ya mpira. Ya.
Kwa namna sasa ya viongozi wa Simba, namna hili jambo watu wakalileti kwamba Ladack Chasambi aliibuka na kusema kwamba role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, watu wakajumuisha matukio wakasema huenda Ladack Chasambi achunguzwe, huenda kuna kitu mchungaji.
Ndio yale nilikuwa nakwambia. Mtu kamuzi mzee wa watu kavaa kanzu, mzee katoa laana. Wewe umenitukana hivi. Yule kijana akakimbia kwenda kushika kanzu ya mzee. Bahati mbaya ile kanzu tena ikafanyaje? Ikachanika.
Unamaanisha nini mchungaji?
Ina maana kusema vipi? Yeye kaja kuomba msamaha kwa yule mzee, bahati mbaya kumbe kanzu ilikuwa ishaichokea. Mzee akasema yani umenitukana. Unakuja unanichania tena na nini?
Na nguo.
Kilichotokea kwa Chasambi mwanzoni yeye alizungumza katika ile hali ya kawaida ya kumpenda mtu. Mtu kama unampenda unampenda, tuwezi kulazimishwa. Sasa mambo yamefuatana. Amesema yale maneno, bahati mbaya na yeye kajaribu kwa mpira kama anatoa pasi haikumfikia mlengwa, goli likaingia. Kwa watu wanajumlisha yale. Ndio
Yale matukio huenda akamhukumu Ladack Chasambi.
ile ni ajali ya kazi. Yaani ile ni ajali ambayo imetokea kazini.
Watu wengi wamereact mchungaji. Ni kweli viongozi, mimi na wewe tunaongea hapa, ni kweli viongozi huenda wakachukua hatua kwa Ladack Chasambi kwa namna ambavyo tunajua hizi timu kubwa.
Sasa watamchukulia hatua kwa lipi? Wakimchukulia hatua Chasambi, wamchukulie na Fondo. Kwa sababu yeye katoa assist nyingi sana. Kama utamchukulia Chasambi, Fondo ndio mchukulia hatua na Kijiru mchukulia hatua. Kwa sababu wote wamejifunga.
Ladack Chasambi tunatarajia aibuke mitandaoni na kuwaomba wana Simba msamaha.
Atatoa msamaha tu, ataomba msamaha kwa sababu sisi tuna focus ubingwa. Bahati mbaya naye amekuja amescore goli. Kwa sababu kascore goli. Sasa tukirudi katika ile hali ya mitaa, watu wanakuambia pale ni mbali. Kama ni mbali, alishindwaje hata kuutoa? Alishindwaje hata kuupiga pembeni ikawa kona? Kwa nini amelenga goli? Alafu mbaya zaidi wamekwambia amepiga mpira, alafu kama unakata cross yani.
Yaani kwamba mchungaji unamaanisha nini?
Kama unakata cross ukaingia moja kwa moja, watu wa mitaani. Ila mimi nazungumzia kimpira.
Watu wa mitaani wanamaanisha nini sasa?
Ndio maneno haya wanayosema kwa wewe ule bwana kazamiria. Kwa nini asingetoa huku? Kwa nini kapiga moja kwa moja na mpira umekuwa kama unakata kona ukaingia golini? Alizamiria.
Ndio watu wanavyosema. Ila mimi nawakanusha kwamba hakudhamiria. Ni bahati mbaya ya mpira. Ile inatokea hata Ulaya tunaona.
Mbio za ubingwa zipoje mchungaji?
Ubingwa uko pale pale. Ubingwa uko pale pale. Hakuna mtu akumzuia Simba. Haya ni matokeo kama matokeo mengine. Maana yake ni ipi? Simba ubingwa wa NBC uko pale pale. Narudia tena. Simba ni bingwa mwaka huu. Simba ni bingwa mwaka huu. Simba ni bingwa mwaka huu.
Mchungaji, umedondosha alama. Watu wengi wanajiuliza dabi inakaribia, huenda tena mkadondosha alama.
Safari bado ni ndefu. Kuna kukutana na Azam, kuna kukutana na Yanga, kuna kukutana na Tabora, Yanga Afrika huyo.
Unachukua alama ngapi kwa Young Africans?
Nakwambia swali hilo. Yanga Afrika atakutana na Azam, atakutana na Simba, atakutana na Tabora, atakutana na timu zingine. Kwa hiyo watu wanaopiga mahesabu kwamba Yanga anakuchukua ubingwa, hiyo wafute. Simba bado ni bingwa pamoja na kutoa sare.
Mchungaji, mechi ya leo imeonekana ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa Simba kupata matokeo. Lakini unasema kwamba ubingwa bado upo pale pale. Pressure leo huenda ikawaandama mashabiki pamoja na viongozi wa Simba.
Hakuna pressure. Pressure kwa mtu ambaye hajui mpira. Hii ni sare. Simba hajapoteza.
Sare kwa Simba imeonekana kama imepoteza alama 3.
Nasema hivi, Simba amepata sare katika pati ya mpira. Kwa hiyo sisi tusubirie mechi ya Yanga anakuja kujazia hizi hapa sasa. Maana hesabu hizo. Simba kama anavyopiga hesabu kwenye shirikisho, naye anapiga hesabu kwenye NBC. Yanga atajazia hizi point.
Yaani kwamba pointi ambazo amezidondosha leo.
Yanga ndio atazijazia. Na Simba anabebea ubingwa kwa Yanga. Mechi yako na Simba ameshinda tu. Simba akishinda mechi, mimi ndio mtu wa kwanza kutangaza Simba bingwa.
Yaani kwamba mkishinda mechi dhidi ya mpinzani wenu.
Simba mabingwa. Na ndio tunatarajia hivyo, na ndivyo itakavyokuwa. Sasa nashangaa eti watu wanahangaika na mechi ya leo eti. Hii mechi ya leo ni ya katikati tu, tunaangalia mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga ndio Simba moja kwa moja mimi nitatangaza ubingwa wa Simba. Mimi kama mimi.
Mechi ya leo haijakuumiza sana.
Imeniumiza nini? Wakati safari bado moja. Kwani Yanga tuacha pointi ngapi? Pointi ngapi katuacha Yanga?
Takriban 2 mpaka hivi sasa.
Ni mbili, moja.
Moja.
Akatuacha na pointi moja. Sasa si ndio Yanga tunamshinda, tunamfunga Yanga, alafu tunakuwa juu na pointi mbili. Simba si bingwa. Kuna kile. Ni hesabu tu. Kwani Yanga kila bingwa anafeli wapi? Hesabu ya calculator. Simba na wini wapi? Hesabu za calculator. Hesabu yetu tukimfunga Yanga Simba bingwa. Kwaheri.
Wanasema kwamba Young Africans akikaa juu kileleni ni ngumu sana kumtoa.
Hizo hesabu za kizamani, hizo hesabu za pai kipenyo, sio hesabu za hivi za sasa hivi.
Hesabu za nini?
Hesabu za sasa hivi ni kutoa na faida. Basi. Hesabu za sasa hivi ni kutoa. Yaani unaweka hesabu unatoa unapata faida.
Hesabu za zamani.
Ilikuwa kipenyo au tafuta njia. Ndio hesabu anazosema nani Yanga.
Mchungaji, inabidi umalize kwa maombi. Ulisahau kuombea Simba wakati wanacheza, huenda ndio ukasema kwamba huenda inatokana na wewe pia kuto kuiombea Simba. Watu wengi wanasema kwamba umefanya makosa makubwa sana. Wewe unamalizaje sasa?
Mimi kwa ujumla mechi inayofuata ndio nitaomba. Umeona bwana? Kwa leo siwezi, ila namshukuru Mungu kwa hili ambalo limefanya nini?
Limetokea.
Limetokea. Kwa leo ninamshukuru Mungu sana kwa hili ambalo limefanya nini? Limetokea. Mimi sio mtu wa lawama. Mimi ni mtu wa kufanya nini? Mbona siku zote ananipa raha? Simba ananipa raha. Leo hii kwa nini nichukie kitu gani? Watu leo ambao wamechukia, wanamchukia Chasambi ni watu ambao sio wa mpira.
Hapo mashabiki wa Simba nao si wa mpira.
Yeah. Nasema mtu atakayemchukia Chasambi sio mtu wa mpira. Narudia tena, ukimchukia Chasambi umchukie na Fondo.
Umchukie na Kamara.
Ukimchukia na Kamara, umchukie na nani? Na Kijiri. Yaani hao wote wachukie. Unaona huyu tena huyu Fondo katoa assist za kumwaga nyingi tu.
Kamara naye
Katoa assist, kafungisha.
mechi ipi hiyo ya dabi?
Ya kukuma unajua. Yule naye ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna pale kulaumiana. Turudi katika njia moja, tufocus mechi inayofuata. Simba atakachukua ubingwa wao.
Shukrani mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.